Kwenye screen zote nne. Kwa hiyo inabidi kila goli moja likiingia watu walione bwana.
Vitu vyake
Sasa inawezekana mtu mwingine anachati na bebi nyumbani goli likampita.
Akampita.
Kwa hiyo inabidi tuongee na wenzetu wa Azam tuoneshe thamani iliyowekwa katika uwanja huu. Na hapa usiku kama mchana bwana. Hizi taa hapa ni balaa.
Lakini saa 2:30.
Lakini nje tuna viwanja vya mazoezi. Kuna uwezekano timu zote mbili zikafanya mazoezi kwa pamoja bila ya kupishana pishana, sababu uwanja una facilities za kutosha. Huku nje kuna viwanja vya outdoor. Hebu kuna kiwanja cha kisasa mno cha basketball hapa na volleyball kiko hapa nje kwenye hili jengo hapa. Kile uwanja huu umeona ulivyo mzuri na hoteli yake. Kwa timu ikitaka kuja kuweka kambi Zanzibar haihitaji kukaa nje ya maeneo haya. Kwa hiyo ndio hivyo. Timu ikija hoteli nzuri kabisa ya kisasa ile, ili kuleta ile thamani ya tunayosema katika utalii wa michezo hapa Zanzibar. Kwa hiyo unaona hii ni full set. Haupewi nusu nusu ukija Zanzibar.
Rais wadhamini pengine jukwaa la Urusi walione, walijua wadhamini wetu.
Bwana lile ndio jukwaa la Urusi. Na mnajua kwa nini liliitwa Urusi? Zamani mechi nyingi zilikuwa zinachezwa saa 10 hapa jioni. Sasa ule muda wa saa 10 jua linapiga kule, kunakuwa jua kali kweli kweli yani. Kwa ndo kukaitwa Urusi.
Urusi.
Sasa enzi hizo kuna jamaa mmoja anaitwa Changu, sijui kama bado yupo. Huyo jamaa timu yake ilikuwa Malindi. Bwana dakika 90 jamaa sauti haikauki, anakaa pale katikati pale. Ilipoemu ile, yeye anakaa pale katikati.
Anapiga shangwe.
Anazungumza dakika 90, anaelekeza timu yake kama kocha.
Bana, pale kwenye tiketi tumeenda kuangalia watu wengi wananunua tiketi za jukwaa la Urusi.
Kule ndo maarufu, kule ndo kunakuwa kuna shangwe. Yaani shangwe lote na moja ya umaarufu wake ni kwamba shangwe kule halizimi dakika 90.
Dakika 90. Okay.
Ukikaa kule Urusi, huku wale
Wengine.
wengine wale ambao hawataki vurugu, lakini kule dakika 90 na ndio wengi wanalipenda na ndio litajaa mwanzo. Jukwaa la sani hili huku. Zamani kulikuwa kuna ile scoreboard ambayo ilikuwa ni analog. Ilikuwa ina saa ile ya kuzunguka kabisa yani. Hata saa ya mjiti sisi huku Zanzibar.
Saa ya mjiti, Okay.
Kwa na matokeo pale goli likiingia mtu anabadilisha kibao manual. Goli lilikuwa liko huku. Wanapanda kwa ngazi wanaingia ndani. Huku ndo kuliitwa Orbit. Na zamani huku kulikuwa kuna kajukwaa kingine kadogo kama hii VIP, lakini ilikuwa extension ya hii iko kule.
Kadogo
Baada ya marekebisho ndio imeondoka. Lakini majina yameendelea kubakia.
Kuishi.
Jukwaa la saa, Orbit, Urusi, Wings, VIP.
Okay.
Ndo majina yetu hapa ambayo tunayatumia. Lakini sasa tuna bahati tena Zanzibar. Kama mtaanza kutembea maeneo tofauti ya Zanzibar, mtaona kuna uwekezaji mwingine mkubwa sana unafanywa katika sekta ya michezo. Kunajengwa viwanja vingine 18 Unguja na Pemba vya mazoezi.
Okay.
18 vinajengwa Unguja na Pemba, na ujenzi wake umekwisha anza.
18 na Pemba. Okay.
Ni kuonesha kwamba ni kwa namna gani michezo imepewa kipaumbele sana hapa Zanzibar. Unajua sisi vijana tulokulia, unakulia unacheza mchangani, pasi hujui kupiga yani.
Unajua kupiga.
Ndio maana ile beki asifiwi. Moja mbele, kwa sababu huwezi kucheza kama Baka sasa hivi alipata privilege, amecheza amekulia humu.
Utakutua. Okay.
Kwa hiyo anaanza Baka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ndio tunachotaka kwamba vipaji hivi watoto wadogo Zanzibar waanze sasa kuchezea kwenye pitch hizi proper, ili vile vipaji ambavyo vimekuwa vinasifika kutoka Zanzibar vizidi kuwa bora.
Ni picha nzuri.
Kwa hiyo tunategemea viwanja 18 kabla ya mwisho wa mwakani vitakuwa tayari. Kwa hiyo
Mimi nadhani vice pitch zinaonekana tayari. Line zinaonekana kwa asilimia kubwa, tuko vizuri hapa.
kabisa proper kabisa.
Naona meneja habari ameshika zawadi.
Zile zawadi tulizosema bana.
Zawadi eh? Haya.
Tutaanza na kamisheni yetu ya utalii ambayo tutawakabidhi hapa.
Bora picha wa Mike mngezitoa.
Mike zinatosha. Mike lete huku.
Huku kwa msemaji.
Rahma ya kwako inakuja, sijali. Naona umeshtuka kweli.
Zawadi yetu ya kwa kamisheni yetu ya utalii hapa Zanzibar ni zawadi ya Yanga hii.
Hii ni training kits bora kabisa hizi.
Hii sisi hata jezi za mazoezi tukawa jezi za mechi.
Hata quality.
Quality yake. Hii Vice ni wenzetu wa Orbit.
Sisi tuna jezi kali Vice. Ndio mara ya kwanza tunazionyesha hapa hizi jezi jamani za training. Jezi za mazoezi ya Young Africans hiyo ya Orbit. Kwa mheshimiwa, hii ukiivaa unakuwa mtu wa kwanza kabisa. Hii hapa ni jezi kwa ajili ya NMB.
Mpango wa NMB.
Na benki na NMB kidogo ukiangalia.
Hii mimi ningependa nimpe Jaha. Sababu na maana yangu. Naomba hii kwa upekee nimpe Jaha.
Bwana Jaha anaonekana kama sio mwenzetu hivi Jaha. Kwa hiyo Vice anataka ku
Jaha, naomba uipokee hii jezi. Uondoke.
Ja, ungepata hii picha.
Jaha, njoo uchukue jezi. Inakutosha?
Amevaa kabisa.
Njoo uje iamini.
Ndugu yetu Jaha.
Jaha, hii jezi.
Jaha. Hii ndo nyota ya Jaha.
Yaani huyu kapata nyota ya Jaa kawa kolo. Vice hii hapa ya ZIC. Ya ZIC.
Mzee wa Inba.
Yaani ni training kit bora kabisa Afrika. Kuna sanda mpaka leo zinazurura kule hazijaisha.
Kiti imenyooka. Zinazurura, zinapelekwa mara zinapunguzwa, zinajumuishwa.
Punguza bei. Lakini hii training kit. Tunasema tumemaliza eh?
Sawa, tumemaliza?
Tumemaliza kwa sport tuliokuwa nao tumemaliza. Kwa hiyo shukuru.
Haya, sawa. Jamani, sisi tunawashukuru sana na mimi naamini kesho na kesho kutwa, lakini kesho tuna press ile ya timu kama alivyotangulia kusema Ali kwa ajili ya makocha na mazoezi, ratiba ya mazoezi Ali atawapa ya timu yetu itakapokuwa inaanza mazoezi.
Makocha yes.
Na basi Jumamosi mjitokeze kwa wingi, lakini msisahau kuitangaza sana Zanzibar,
Shukrani.
visiwa vya marashi ya karafuu. Kwa hiyo katika kila mnachokisema katika uwepo wenu hapa, msisahau visit Zanzibar. Karibuni sana Zanzibar jamani.
Shukrani sana.
Asante.
Afisa mtendaji mkuu wa Orbit Security Godfrey Malauri ambaye ni miongoni mwa wadhamini kwenye mchezo huu wa Young Africans dhidi ya CBE ligi ya mabingwa Afrika kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Tunazungumza naye hapa walau kufahamu machache kile ambacho anaweza kutueleza. Ofisa mtendaji mkuu, kwanza amepewa zawadi ya jezi.
Na yes, nashukuru sana kwa zawadi nzuri yenye quality ya wananchi Yanga. Nafikiri taivaa hii na itatufaa sana Jumamosi.
Utaingia nayo Jumamosi eh?
Uzi mzuri sana, yes.
Utavaa kweli, utakuja na suti?
Nitauvaa huu, nitauvaa. Mzuri mzee.
Sawa sawa. Umekuwa sehemu ya udhamini kwenye mchezo huu wa ligi ya mabingwa Jumamosi. Kama Orbit, nini ambacho mmekipata?
Na tunashukuru sana, kwanza ni mileage kubwa tumepata kwetu sisi wana Orbit, wanainuka Fund, tangu tumetangaza rasmi kudhamini mechi hii. Ile tukio tu peke yake lilikwenda karibu nchi nzima. Tumepata feedback nzuri kutoka kwa wananchi, kwa na Yanga. Kwa kweli limetuuza kama sisi mfuko, umetufanya mfuko wetu umejulikana zaidi kwa wananchi, na tunafikiri kwa kweli huko mbeleni tuende na utaratibu ambao ni endelevu wa kushirikiana na timu ya wananchi. Kwa hiyo niwapongeze sana Yanga kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuinvest kwenye media. Kwa kweli kwa haraka sana nchi nzima ishajua Orbit wana jambo lao, wanainuka, wako na Yanga kwa muda mfupi sana. Kwa katika hili kwa kweli niwapongeze sana na niwashukuru sana kwa jitihada ambazo wamezifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki wa Young Africans kuhusiana na huduma yenu ambayo mnaitoa ambao hawajaanza kupata huduma kwenu, nini cha kuambia?
Niwakaribishe wananchi, niwakaribishe mashabiki wa Yanga watumie fursa hii ya mfuko huu wa uwekezaji wa pamoja Inuka Fund, ambao unatoa fursa ya kuwekeza kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Nia ni kuweka akiba, nia ni kumwezesha Mtanzania mwananchi kumuinua ili aweze kukuza kipato chake. Kwa tuna faida mbalimbali. Moja ya faida zake ni mfuko huu unampa faida kutoka ndani ya siku 3. Akiingia leo, baada ya kutoka ndani ya mwezi mmoja, sasa anapata hela zake. Lakini kingine ni faida ambayo anaipata kwa kuwekeza kwa mwaka mzima. Tunatoa faida sio chini ya 12% kila mwaka. Mfuko huu, vipande hivi vitakuwa vinaweza kununuliwa kwa shilingi 100 kwa sasa hivi. Lakini huenda baada ya muda bei ikaanza kupanda. Kwa hiyo niwakaribishe waweze kuvichangamkia na kuvinunua. Lakini unaweza kutumia hizi vipande vyako vya Inuka kama dhamana ya kuchukua mkopo benki. Kwa mfano, let's say umenunua vipande vyako vya shilingi 500,000 au milioni 1. Maana nini? Unaweza kwenda benki ambayo inatoa mikopo, ikachukua ikaweka vipande vyako kama dhamana, Ya wakupa 50% au 60% ya hizo vipande vyako vya Inuka, na hivyo nikawa ndio dhamana yako ya kupata huo mkopo. Kwa baada ya kuweka nyumba au kiwanja, hii inakuwa ni sehemu ya dhamana yako. Kwa hiyo karibuni sana mpate hii fursa. Inuka Fund ni mfuko huu wetu wa uwekezaji pamoja ili tuweze kupata faida na kukuza kipato chetu cha kwa maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Asante sana.